Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, wakati wa mada ya pili umefika. Tunaongelea nini sasa dada Kanky?
Jana tunaongelea mada tata ambayo nasema, je, ni sawa mwanaume kuoa mke wa pili au kuwa na nyumba ndogo?
Au kuwa mdanganyifu ndani ya ndoa. Kuna watu tunafanya research, kuna rafiki yetu mmoja ambaye ni mmoja wa waandishi akasema kwamba wanaume hakuna anaweza kuwa na mke mmoja.
Mm.
Wanachofanya siku hizi tofauti na zamani ambapo mababu wetu wa Kiafrika walikuwa, siku hizi tumejifunza uongo. Akasema uliza katika wanaume 100 waliooa, wangapi katika historia ya ndoa yao ambao hata siku moja hakutoka nje alivyosafiri kwenda mkoa, alivyoenda kwenye ile washa, kuna wakati alikwambia sio naenda kibiashara Mwanza.
Mm.
Hakuna anasema mkiuliza ukweli mnakuta 99% ya wanaume wengi ana either ana kimada nje au hata katika mahusiano yake amewahi kutoka nje.
Ali,
Hamna mwanaume ambaye anazaliwa maisha yake yote anakuwa na mwanamke mmoja, hakuna. Tukasema hii ni mada nzuri tuje kuongea na Watanzania. Je, kuna haja ya kurudi Waafrika asili au na je, ni kweli kwamba hamna mwanaume anayezaliwa anakuwa na mke mmoja tu au mwanamke mmoja maishani mwake? Na je, kama ndio kweli hivyo tufanyaje? Na lengo hili ni kutibu jamii yetu. Dada ameshakataa hapa. Brother, mtazamo wako ukoje?
Mimi mtazamo wangu ni kwamba kuwa na mke mmoja ni bora zaidi, kwa sababu utakapokuwa una mke mmoja ndani ya makubaliano katika ndoa yenu.
Point ni kuwa na mke mmoja, unaweza kuwa na mke mmoja lakini ukawa na mahusiano na wanawake wengine. Mi point yangu swali, usikwepe, huyu mwanasheria umekwepa.
Eh.
Swali ni je, ni kweli mwanaume anaweza kuwa na mahusiano au kuwa na mwanamke mmoja tu? Tuwe wa kweli, toka unaoa labda miaka labda 50 sasa hivi labda.
Mm.
Toka umeoa miaka 20 labda iliyopita mpaka utakapofariki miaka mingine labda 20 au 30 Mungu atakakupa. Sababu naamini utakapofariki katika miaka 100 wewe. Yote hiyo utakuwa na mke mmoja? Unavyoona wewe kichwani, roho yako.
Mimi roho yangu ilivyo na ninavyojielewa, kuwa na mke naweza nikawa na mke mmoja.
Sio mke, mahusiano, kwa sababu mke ndio unayo kwa sababu umemuoa.
Mimi naweza nikawa na mawasiliano na mke mmoja, nategemea jinsi nilivyo na jinsi alivyo mke wangu.
mahusiano na mwanamke
Ni makubaliano ya ndani. Endapo kama tutakuwa ndani hatukubaliani, lazima uwe na jiko moja.
Jiko lingine nje.
Lazima
Na mke wako si malaika. Kwa hiyo kuna wakati anakukwaza.
Sasa ukisema kidumu cha
Na wewe
tukubaliane na
nje, sasa
mbona
hilo.
akasema jiko, kwani jiko nalo ndani.
Endapo kama utakuwa hakuna mawasiliano mazuri ndani ya nyumba, unalazimika kuwa na jiko moja.
Sasa hata simu kuna wakati mtandao unaanguka. Tunaona kama simu tu network inaanguka.
Hiyo inategemea na jiko lile au mawasiliano kama unavyoongea yako vipi.
kwa sasa, kwa mfano wewe unaishi na mume wako, hujawahi kukuta message, hujawahi kukuta kitu chochote kuhusu na mwanamke, unaweza ukasema kwamba huwezi kumwamini? Wapo, ila sio wote kama ulivyosema, katika tupsi la watu 10 anaweza kupatikana mmoja tu au wawili.
Katika 100. Kwa hiyo ndo mada yetu sahihi.
Lakini ndio yupo sasa. Unaona, si unasema yupo wa yupo, ndio yupo sasa.
Lakini unaona wengi wanakuwa ana mke lakini lazima katika maisha yake atatoka pembeni. Wewe umeolewa, nimeona pete, si ndio?
Mimi nimeolewa toka 2010.
Umeolewa muda gani sasa hivi? Mimi nakuona miaka 3 mizuri.
Eh.
Pia huyu miaka 3 ya ndoa. Unaamini Mungu akiwabariki uhai labda miaka mingine 30 ya kuishi. Kwa mtakuwa mmeishi miaka 40 ya ndoa tuseme au 50.
Mm. Eh. Mm.
Katika miaka 50 ijayo, unaamini kwamba mume wako atakuwa na wewe kimwili basi?
Mhm.
ni wewe tu.
Kwa sababu sio kukuacha, ile kutoka hata kidogo kudokoa ipo.
Sasa si mhm. Yaani sasa huwezi ukausemea moyo wa mtu. Sasa nikasema yeye hawezi akatoka wakati yeye ana moyo wake na eh.
Sasa je, akitaka kutoka, akikukalisha chini akamwambia dia wangu, bwana mimi ni hivi.
Ehe.
Miili yetu sisi wanaume iko hivi, mke wangu, naomba nikwambie ukweli.
Mhm. Mm. Eh.
Kuna kabinti kule nimekaona kijijini kwenda kumtembelea mama.
Mm.
Mimi naona badala ya kukudanganya kama wengine wanavyofanya, niruhusu tuwe naye hapa au nimwipangie nyumba, badala ya kumuita nyumba ndogo tumfahamu, watoto wazaliwe, tulee kama familia moja.
Mm. Mm. Mm.
Mke wangu, bado nakupenda, sitaki kukupoteza.
Mm.
Hiyo unaona itakuwa ni vizuri?
Mimi naona itakuwa vizuri zaidi. Ni bora mtu akakwambia ukweli ukajua kuliko akawa anaficha na anakuwa na wanawake wengine nje, mwisho wa siku atakuletea maradhi. Lakini kama kuna mtu amempata, kuna anampenda na amekuja kukuambia, na ukumbuke kwamba roho ya mtu ikishaamua imeamua. Wewe hata ukimkatalia, unaweza ukasema haya, hamna kwenda, alafu yeye akaenda kwa kujificha, ile dhambi itabidi wewe ndio uibebe kwa sababu umemkatalia. Lakini ungemkubalia, yote yasingetokea. Kama amekwambia ukweli, mimi bora tunaona umruhusu.
Hata unapokuwa na marafiki zako, inawezekana kabisa wewe ukawa unajijua mazingira ulionayo kwamba uko wewe na mke wako, lakini ukiwa na marafiki zako 10 utaona magirlfriend 10 na marafiki zako hao wote wanawake zao ndani,
Na wanaongea kama ni kitu cha kawaida kabisa.
na ni kama kitu cha kawaida. Tunakutana kwenye mabaa, tunakutana sehemu mbalimbali, lakini unajua kabisa shemeji yako unamjua ni Mama Sakina yuko nyumbani, Lakini unapokwenda kwenye baa utakutana yuko na mage. Kwa hiyo ukiangalia mzunguko mzima ni kama alivyosema dada hapo, kwenye watu 100, wanaume 100, basi wa kweli utawapata ni wawili tu.
Kosa tufanyaje? Je, ni bora huyu mama Sakina nyumbani umkalishe chini, umwambie turudi Uafrika, kama wa mila za zamani watu waoe, tujenge nyumba moja, huyo mtu nyumba ndogo iletwe pale, ajengewe na yeye chumba chake, mambo yaendelee. Au kama wanawake wanne tayari uongeze hata 8, wajuane wote.
Na hapo hapo tukiongelea miaka hiyo ambayo tunazungumzia mababu zetu, kwa wanawake wa sasa hivi kwenye 100 ni wawili utakaowapata ukimwambia anataka kwenda kuoa, atakuruhusu kwa ridhaa yake ya moyoni, hata uwe na mamilioni ya pesa
Kwa hiyo tatizo ni mioyo ya wanawake wa siku hizi.
hawawezi kukubali.
Sasa hivi tumeenda kwenye kwamba wanawake nao wana vipato, kwamba yeye ana kipato, tegemea mtu mmoja, yeye ana kipato, wewe una kipato.
Kwa hiyo wale zamani walikuwa wanamtegemea,
Kwa hiyo itakuwa ngumu yeye ana kipato afu mletee mwenzie, wakati yeye anaweza akafanya vile vile kutafuta mwenzie kama wewe tena.
lakini anakupenda, hataki kukupoteza. Sasa zinabidi akung'ang'anie, sasa wakushare.
Ah, hiyo kitu hapana da.
Inategemea.
Ah, wapi?
Wewe je, unaweza?
Ah, mi siwezi. We, umlete nani?
Inategemea.
Ah, ah,
Sikiliza kaki, kuna nadhani
Kamisha kwa sasa hivi.
ah.
umeshaambiwa. Sikiliza, anakuambia kwamba kaki, mimi nakupenda, sitaki kukupoteza, badala.